Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tukiwa leo katika mwezi 24 mwezi mtukufu Ramadhani, na ndio Ijumaa ya mwisho inshallah taala kwa mwaka huu kuwemo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu azipokee Ijumaa zetu tulizosali, apokee na amali zetu zote njema alizotuafikia kuzifanya ndani ya mwezi huu, na atupe nguvu za kuendelea na taa mpaka kumalizika mwezi huu na kumalizika kwa umri wetu inshallah taala. Babu bayani anna sunnata lilimami wa amiri sariya idha arada ghazwatan an yuwarriya bighairiha. Huu ni mlango wa kubainisha kwamba sunna kwa imamu na amiri aliyepewa kipote kikundi saria kutoka watu tena wanne wanane mpaka ikifika nini 5,000 au 4,000 huwa si saria tena, inakuwa ni jeshi. Basi imamu na huyo amiri, idha arada ghazwatan, sunna wakitaka kusafiri, wakitaka kupigana vita, an yuwarriya bighairiha, wafiche, unafahamu, wastiri ile kwamba wanakwenda moja kwa moja vitani, waeleze habari nyingine kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, kwa sababu kama kuna majasusi pale hawatopata kitu, wataondoka patupu. Wakifuata ile msafara unakwenda wapi? Au unakwenda kwenye biashara. Msafara unakwenda wapi? Au unakwenda ng'ambo ya pili tu. Mbele kibao kimegozwa, watu kumbe wanaingia vitani. Ala, majasusi ndio mshababaisha akili. Mfahamu? Basi rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili za Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah, an Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, natokana na Ka'b ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Huyu ni mmoja katika wale watatu wale khalifa waliokalia nyuma kwenda katika vita vya Tabuk. Mwenyezi Mungu akawaonja, wakaonjeka, wakasubiri. Mwenyezi Mungu akawapa tauba, yeye na wenzake wawili, na Murara na Hilali. Kaabi, Murara na Hilali. Kitaka kuhifadhi majina yao, nasema tajma'uhum kalimatu Makka, inawakusanya wao kilima cha Makka. Ukitaka kujua wao waliokalia vita, waliokalia nyuma katika vita vya Tabuk katika Uislamu, kinyume wale wanafiki. Wanafiki nao wengi walipoenda Mtume akatahadhari, oh, sisi tuko hivi, tuko na hivi, tuko na hivi, na Mtume akakubali na siri zao akazitegemeza kwa Mungu, anasema Mungu, hao wameniambia hivi, mimi nimekubali, nimepeana naye bai, nimepeana nao bai ahadi, lakini wewe ndio unajua siri zao. Lakini hawa watatu hao Kaabi na wenzake radhiallahu anhum, wao walikuja na ukweli hasa kwa Mtume, sema sisi bwana hatukuja vitani, hatukuwa na udhuru wowote. Kila mmoja akasema, na hawa ni mabwana wakubwa, wengine wamehudhuria katika vita vya Badri. Ama Kaabi hakupigana vita vya Badri, lakini vita vingine vyote kapigana. Vya Badri nafikiri na Uhud hakupigana ule Kaabi, au Badri na hii Tabuk peke yake. Ima vita Badri kumbele na Uhud, au Badri yakina pamoja na hii vita vya Tabuk. Kwa hivyo Kaabi na wenzake hawa ndio walikuwa wa kweli hawa. Mwenyezi Mungu kawaonja, wakaonjeka na wakakubali kuingia ndani ya mitihani ya Mwenyezi Mungu na wakasubiri, na Mwenyezi Mungu akawatia katika kundi la watu ambao wenye kusubiri, na katika kundi la wale kuwa wa kweli. Amesifiwa ndani ya Qur'ani hao kwamba ni wa kweli. Mtu akasifiwa ndani ya Qur'ani basi daraja yake kubwa.
Kabi na wenzake. Anasema rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim. Imam Nawawi rahimahullah anasema tumepokea katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim rahimahumullah. An Ka'b kana Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu qala, amesema lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yuridu safaratan, anataka kusafiri, illa warra bighairiha, ila mustiri akaficha, bighairiha, kwa jambo jingine. Hiyo safari akifichia jambo jingine, watu hawajui kama kuna msafara. Maana kaamba tupigane, tunakwenda safari ndefu bwana sisi. Tena safari yenyewe tunakwenda vitani. Kibao kinageuzwa mbele huko. Sasa kuweni tayari. Ndio nasema warra ay satarahu wa adhhara khaira, mtu kastiri ile habari ya jambo lake, lengo lake, akadhihirisha jambo jingine, kama alivyofanya na vita vya Tabuk, ndivyo hivyo. Kwa hiyo huyu Kabi ndio anasema shahida al-Aqaba wal mashahida kullaha illa Badr wa Tabuk, amehudhuria vita vyote na Aqaba ile watu walipokwenda kumbai Mtume sana katika Aqaba pale, na pia hakuhudhuria vita vya Badr na vya Tabuk hivi hakuhudhuria. Wa huwa ahadu thalathati alladhina taba Allahu alayhim, huyu ni mmoja katika watatu ambao Mwenyezi Mungu aliwakubalia toba. Wajuriha yawma Uhud ahada ashara jarhan fi sabilillah, siku ya vita vya Uhud. Kumbe kahudhuria vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud alitoa majeraha 11 katika mwili wake. Majeraha sio mifinyo au sijui mapua gozi, sijui majeraha, panga, mkuki, nini, mishale, basi vitu kama hivyo katika mwili wake, majeraha 11 katika vita vya Uhud radiyallahu anhu. Wa huwa ahadu shu'ara an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni mmoja katika wale washairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almujahidin, wenye kupigana jihadi, bi alsinatihim wa aidihim, wenye kupigana jihadi kwa ndimi zao na miili yao na mikono yao. Ndimi zile kwanza kuwatia hanja makafiri na kuwatolea ndaro, kuwatisha wajue ama sasa tunapigana na watu. Maana katika kupigana hata wapiganaji boxing hawa, wapiganaji boxing hawa sasa hivi hata Tanzania kabla haikuja yale mapambano yao, wanatolewa moja moja wale wapiganaji wale, kila mmoja na mpinzani, unasemaje? Ndio inakuja pambano hilo, anampa tahadhari, anambia utakufa, mwisho wako ndio huu. Anamwambia utakufa, utarudi kwenu wewe, watoto wako na nani utaweka mayatima, mimi nitakuwa natisha, mimi sijui kitu gani. Ina maana yake ile mtu anambia ataniua mimi huyu. Basi naye anajikaza, na yeye akija kwenye kuulizwa na mrefu anasema na mimi nakumaliza wewe, urudi tena wewe, urudi kwenu wewe, safari uwanjani na shimo lako tayari nishalichimba. Asa mambo kama hayo. Asa hawa walikuwa wakipigana jihadi kwa ndimi zao na mikono yao. Wahum nao Hassan bin Thabit na huyu Kabi bin Malik wa ibn Rawaha, Abdullah bin Rawaha, hawa masahaba watukufu radhiallahu anhum. Wa kana Hassan yaqau fil ansab, huyu Hassan huyu yeye akaingilia watu kwenye nasabu zao, kila mmoja tia kombo, mwambie wewe nini wewe, sijui kitu kadha, wewe sijui gani. Anamhamasisha mtu, anamkera mtu, anamkera mtu kwa maneno mpaka mtu anakasirika katika kuwakera tu, anakuwa ni dhidi ya maadui wa Kiislamu. Wa Ibn Rawaha na Abdullah bin Rawaha yu'iruhum bil kufri, anawatia aibu kwa ukafiri wao. Nini nyinyi? Waambia hivi, nyinyi ni wajinga tu. Mwenyezi Mungu aambia hivi kadha kadha, hamuna akili nyinyi, lakini kwa mashairi kuonesha ubingwa maneno. Wakabi yukhawifuhum waqaya sayf, na Kabi huyu yeye akiwatisha nyinyi, siku yenu iko mikononi mwetu nyinyi, panga zetu zitafanya kazi kwenye shingo zenu, namna hiyo. Kila mmoja anatoa mashairi kwa njia ya namna yake alivyo. Waqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laqad shakaraka rabbuka ala qawlika hadha ya Ka'b, Mwenyezi Mungu amekushukuru, maana amekulipa malipo kwa kauli yako hii. Kushukuru kwa Mwenyezi Mungu maana kumlipa mja wake malipo kwa maneno yako haya, kuwatia hofu wa makafiri kwa mashairi yako. Na ubeti huu lakini sikufahamu, sitausoma, nauacha. Imepokelewa kwake hiyo hadithi 80 na katika yale ambayo aliyosema Imam Bukhari na Muslim wameafikiana hadithi tatu. Imam Bukhari kapokea hadithi moja, Imam Muslim kapokea hadithi mbili za huyu bwana Kabi bin Malik radhiallahu anhu. Wa kharaja anhu al-arba'a, na wale wanne Imam Abu Daud, Tirmidhi, Nasa'i na Ibn Majah nao wametoa hadithi zake. Amepokea kwake watoto wake wawili Abdullah na Abdurrahman. Amekufa katika mji wa Madina sanata 50 radhiallahu anhu, katika mwaka 50 wa Hijiria. Tayib. Naam. Basi hiyo ndio Mtume sana akitoka kwenda na safari yake, haelezi tu mimi nakwenda pahala fulani, ili kwamba kuna majasusi wakabeba maneno yale kisha wakapeleka habari, huyu mtu sasa anatoka anakwenda pahala fulani, anatoka tu kimya kimya, anaelezea tunaelekea kama upande fulani, kisha mbele anageuza njia anakwenda kwingine, kisha anaeleza sisi sasa tunakwenda vitani jamani, kwa hivyo tujiandae. Sio moja kwa moja anatoka uwanjani, tuko vitani sasa, ndio sisi tumetoka huko tumekuja zetu hapa, na najua pala pale sasa hata majasusi wakitaka kurudi kurudisha habari kuwapi, si rahisi. Ambaye sasa sisi tunaelekea pala fulani, tunakwenda zetu vitani, tujiandae. Tayib, babu du'a, mlangoni mfupi tu. Mlango unaofuata babu du'ai liman yuqatilu au ya'malu ala ma yu'inu ala alqitali fi wajhihi wa dhikri ma yunashituhum wa yuharriduhum ala alqital. Babu du'ai, mlango huu wa dua, liman yuqatilu, kule ambaye anapigana, au ya'malu ala ma yu'inu ala alqitali, au anafanya yale ambayo atajisaidia kwa mambo ambayo juu kupigana vita, fi wajhi, katika njia yake, wa dhikri, na kuleta dhikri, ma ambayo nakutaja maana yake mambo ma ambayo yunashituhum, yatawapa uchangamfu na kuwapa nguvu wao, wayuharridhuhum, na kuwasongeza, maana yake kuwahimiza, ala alqitali, juu ya kupigana. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabiyyu harridhil mu'minina ala alqital. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja, harridhil mu'minina, wasongeze waumini, maanake wahimize waumini, ala alqitali, juu ya kupigana vita. Waqala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waharridhil mu'minin, wasongeze waumini, maanake wahimize waumini. Naam, anasema warawaina, na tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah, an Anas radhiyallahu anhu, inatokana bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Khandaqi, alitoka Mtume Mwenyezi Mungu sallam kwenda katika Khandaq. Fa idha al-muhajiruna, pindi aone muhajirun wal ansar, na ansari hawa radhiyallahu anhum wardahum, yahfiruna, wanachimbua lile Khandaq, fi ghadatin baridatin, asubuhi ilikuwa na baridi kali. Falamma raa ma bihim min an-nasabi wal-ju'i, na zama alipoona kile kilichokuwa kwao watu hawa muhajirina na ansari radhiallahu anhum, min an-nasabi, kutokana na tabu, wal-ju'i, na njaa. Aliona hawa watu ile Khandaq linawasumbua sana, alafu washakuwa na njaa, limechimbwa Khandaq takriban mwezi, kama tunakumbuka mwezi mzima Khandaq ile inachimbwa. Khandaq mji wa Madina huu, basi kote ambayo kwenye mapito ya kuweza kumfanya mtu akitoka nje aingie Madina, basi ilichimbwa Khandaq ile.
Ilikuwa kazi si ndogo kuzungukia mji wa Madina kuchimba handaki, na handaki limechimbwa kutoka kule mtu atokako kuja ndani ya Madina, lao anataka kuruka kutoka mbio aruke, hatoweza. Na kama atakuwa hodari basi itakuwa miujiza kweli kweli, maana atakuwa kaonesha ubingwa hodari kweli kweli. Na akiitumbukia ndani ya handaki kwamba pia hawezi kujigomboa kujitoa. Handaki nando limekwenda chini, atakayetumbukia katumbukia. Na ujanja huu kaja nao Salman al-Farisi radhiallahu anhu wallahu. Salman al-Farisi yeye ni mtu alikuwa wa Farisi, yeye ndiye aliotoa rai kumwambia Mtume salama bwana, alikuwa alikuwa maahzab makundi mbalimbali, washirikina, makafiri hao, Mayahudi nao walikuwa ndani, wote walipanga, walikuwa nje ya Madina, wote walipanga njama, wakakusanyika, ndio ikaitwa Ahzab. Jina jingine tu pia vita vya Ahzab. Amekuja na Waislamu ndio wako ndani ya Madina washazungukiwa. Sasa ikatoka fikra kwamba lichimbuliwe shimo hilo la handaki. Basi ilikuwa kazi ngumu sana, mpaka kuna pale walikutana na jiwe ikawa halikubali, kila likipigwa mitarimbo halikatiki, mpaka kaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga yeye mtarimbo mpaka toka cheche kubwa, akasema maneno aliyosema hapo. Ala kulli hal, likamalizwa ile khandaq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali ya watu kama vile akawaonea huruma. Mtume ambaye rasulu rahma, mtume wa rehma, wama arsalna, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Basi akasema, akaomba dua pale, qala, akasema Allahumma innal aisha aishul akhirah, Mwenyezi Mungu, hakika maisha ni kuishi maisha ya akhira. Faghfir lil ansari wal muhajira, wasamehe hawa maansari na muhajira na muhajirini. Maansari ni watu wa Madina na muhajirini waliogura kutoka Maka kwenda zao Madina. Na hapa naye Mtume za salam pia aliingia kazini akachimbua ile shimo la Khandaq, na yeye pia akashikwa na njaa, mpaka bwana Jabir bin Abdullah al-Ansari akaiona ile hali ya Mtume salam, kajifungia kijiwe kwenye tumbo lake. Njaa ikimshika kali, Mtume salam afunga kijiwe kwenye tumbo lake, kwa sababu njaa ikiwa kali ile tumbo ile linakuwa ndani maida hii inakuwa ina moto, iko har, ndio inamfanya mtu kumdhoofisha zaidi. Sasa ukifunga kile kijiwe, kijiwe kinakuwa kina tabia ya baridi, inapoza ule moto ulio ndani ya ile tumbo. Huyu bwana Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu alipoona hali ya Mtume iko hivyo, akaenda nyumbani kwa mkewe, akamwambia, bwana, nimekuja naona hali ya Mtume sallam ana njaa sana. Sasa kuna chochote? Anasema yuko mbuzi wetu hapa. Basi akaambia tutengeneze chakula, nitakuja na watu kama watano hivi, kuja na watu kama watano. Basi kwa sasa pale kunatengenezwa kuna mikate ya kuchoma, sijui mikate aina gani, khubzi hizo na mchuzi, supu ile mbuzi. Bwana Jabir akaenda kwa taratibu kule kwenye khandak, akamnong'oneza Mtume sana, bwana, nakuhitaji wewe na watu wa kama watano jumla, mje nyumbani kwa hii hali ninayokuona, twende nyumbani kidogo tukajisaidie. Mtume amwambia uzuri, sawa sawa sawa, basi tunakuja, nenda sasa tunakuja. Mtume akalichukua jeshi lote lile lilikuwa pale kwenye kuchimba handaki ile, wote akachukua, ambia twendeni. Huyu bwana Jabir akaona vumbi limetimka, watu wanakuja nyumbani kwake, akaona la haula wala quwwata illa billah. No, mkewe sasa anamwambia wewe namna gani? Si tumefahamiana hapa, tumekwambia bwana hapa kiko hichi chakula cha kutosha kama watu watano. Anasema nimemwambia hivyo hivyo ulivyoeleza, lakini ndio mwenyewe sasa anakuja na watu wake, mimi sina pa kufanya, tufanyeje sasa? Wamekuwa wameduaa, hawajui nini la kufanya. Akaja Mtume sasa akamuona bwana Jabir kaanza kubabeka, akamwambia sikiliza bwana, nipeleke jikoni kwenye chungu pale, akaongeza maji ndani ya mchuzi kwenye kando lile la unga lile, akawa yeye anafanya vitu vyake, anaomba dua. Sasa akawa sasa kuna choma mikate na huku kwenye mchuzi huku kumeongezwa maji. Sasa jeshi limefika limeweka kitako, ikaingia dufa baada ya dufa ndani kwa bwana Jabir.
Unapakuliwa mchuzi unatokota na mikate inatolewa ndani ya jiko, wanakula tu sinia baada sinia, sinia baada, mpaka likamalizika jeshi lote. Ule mchuzi haukukupu, umebaki vile vile ndani ya jungu, ndani ya sufuria, na mikate ipo tu bado inachomwa. Sallallahu alaihi wasallam katika miji zake. Chakula cha watu watano, kule jeshi sijui walikuwa watu wangapi? Alfu nafikiri walikuwa wametimia kama si 500 sijui wangapi. Ili mradi wakala wote na kushiba, wakasema bwana Jabir kaandaa kweli kweli leo. Hawajui mtihani uliompata bwana Jabir. Haya basi watu wakarudi tena kazini. Wakawa imetokea, tazama mambo ya Mwenyezi Mungu. Kataka kuwashibisha kwa njia kupitia kwa huyu bwana Jabir. Na walikuwa wengine matajiri wakubwa kubwa pale, lakini hawakupatwa na fikra kama hiyo. Ikawa kapata fadhila kubwa kumlisha Mtume za sana na nyumba yake, wachilia mbali kuwalisha watu wote waliokuwa fi sabilillah wale. Ala kuli hali Mwenyezi Mungu akawastiri Waislamu pale, akawateremshia jeshi maadui wale. Sasa kabla ya kuingia wale tukawa kuna jamaa mmoja katika Makuresh anaitwa Amru ibn Abdi Wuddi na Khalid bin Walid. Huyu Amru ibn Abdi Wuddi, huyu Kuresh huyu alikuwa jasiri kweli kweli, shujaa, anatisha, hodari kwa kupigana, hana historia kwamba yeye kushindwa. Ndio katika watu ambao waliivuka ile handaki ile na farasi wao, toka mbio huko na farasi papo, kaliruka handaki wakaingia upande wa pili. Waislamu wakashtuka, vipi kaweza kuruka huyo? Alafu akawa anatamba sasa pale yeye na Khalid bin Walid. Sema haya bwana, mimi ndo Amr ibn Abd Wud, kama kuna mtu anaweza kuja hapa aje. Kimya. Masahaba kimya wote, mashujaa wakali akali wote wapo. Akatoa sauti Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, akasema mimi ya Rasulullah, mimi nitakwenda. Akamwambia tulia. Akasema tena yule, nasema aje mtu, mimi nipo hapa, Amr ibn Abd Wud mimi. Kimya masahaba. Sayyidina Ali akamwambia ya Rasulullah, mimi na nitakwenda, mimi niachie. Ambia lakini unamjua huyu Amr ibn Abd? Anasema hata akiwa nani? Namjua mimi Amr ibn Abd. Kanyamaza kimya mtume. Yule akaendelea tena kutamba pale. Akasema bwana, mimi nataka aje mtu hapa. Aje mtu shujaa anajiona anajiamini hapa aje. Kimya masahaba. Sayyidina Ali akasema mimi ya Rasulullah. Na siku hiyo Sayyidina Ali bado ni mdogo. Umri wake mdogo bado barobaro. Sijui kwenye miaka mingapi, 17, sijui hata 20, sijui kama kafika. Basi akamwambia mimi nakwenda, lakini unamjua? Anasema awe atakapokuwa. Akamwambia dua pale, huyo akaenda zake. Yule jamaa akija anamuona Sayyidina Ali, anambia kitoto wewe. Wewe unataka kupigana na mimi? Anakuambia sikiliza bwana. Umetangaza wewe kutaka kupigana na watu. Kama unataka kupigana kweli basi na tupigane, hakuna maneno mengi. Sasa tupigane juu ya wanyama, tupigane kwa miguu chini. Akamwambia wewe vile utakavyo wewe. Asema haiwezekani mimi nipande kipando, wewe uko chini kama hiyo. Mtoto wewe. Akashuka akawa anatamba kweli kweli. Basi wakasogeana, wakabariziana, maana kupigana uso kwa uso ile. Hata akiingia na mongoni watu wanasikia vumbi limetimka kubwa. Akiibuka kaibuka Sayyidina Ali yule Amr ibn Abd Wud kapinduka chini. Kisha mkata zamani. Huyo anaonekana Sayyidina Ali anatoka na watu wote walikuwa wameshanyamaza kimya chini, kila mmoja kaeka mkono kichwani anasema leo Ali bin Abi Talib kushamalizwa leo. Vumbi limetimka hata kumetulia, anaonekana Sayyidina Ali anakuja taratibu anajikumta vumbi. Watu wakapiga takbiri. Khalid bin Walid alipoona hali kama ile akaona hapa pamoto, akatafuta njia akatoka mbio. Kwa hivyo hili ilikuwa na ni mukhtasari tu, pana hadithi ndefu sana hapana. Kwa hivyo Mtume sana aliwaombea dua hawa masahaba, akasema Allahumma innal aisha aishul akhir, Mwenyezi Mungu, hakika kuishi maisha ni maisha ya akhera. Faghfir lil ansari wal muhajira, wasamehe hawa ansari na muhajir na muhajirina, wasamehe hawa. Naam, anasema masahaba nao hakunyamaza Alipomsikia Mtume sasa anasema vile Allahumma ighfir al-ansar al-muhajira, na wao wakasema nahnu alladhina bay'u Muhammada ala al-jihadi ma baqina abada. Angalia mashujaa wanasema sisi ni wale ambao tuliobaiana na Mtume sallam, tuliochukuliana naye ahadi, tukafungiana naye ahadi ala aljihadi, juu ya hii jihadi sisi mabakina abada, hatutobaki nyuma milele. Kitokea jihadi sisi tutakuwa mstari wa mbele kwenda kupigana ma muhajirina na ansari radhiallahu anhum. Kwa hivyo Mtume sallam alifurahi sana alipoona wanamjibu maneno haya, ndio akamwambia fala nadjar, usisongeke wala usidhikike, mimma nahnu fi, katika sisi tulikuwa tena fihi, ndani yake, lianna alwafa bilhudi la adhamu ma yuram, ni adhamu ma yuram, kwa sababu kutekeleza ahadi ni jambo kubwa kuliko ile ambalo linalotakikana. Hapa sisi tuko katika ahadi hapa, chukua sisi tusikuache wewe kwa lolote lile, kituamrisha tufanye kadhaa tutalifanya, tuambia twende vitani tutakwenda vitani, tukabiliane na adui tutakabiliana naye adui. Mtume sana akajua kweli na watu na jeshi. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba inatakiwa watu waombe dua katika ikitokea kwenda vitani, mkubwa wa jeshi sawa ni amiri au imam, aombe dua na ahamasishe watu wake wale wapate morali, wapate raghba, waone imamu wetu antushajiisha, wapate nguvu, sio kimya kimya tu. Naam. Kwa hivyo leo Ijumaa, kwa leo tumechelewa kidharura tu, lakini wakati wetu wa mpaka saa 8, lakini tumefikisha kidogo japo karibu ya nusu saa. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tupa kila lenye kheri. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.